Hifadhi ya Taifa Serengeti tuna mpango wa elimu ya uhifadhi kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi. Lakini kwa nini elimu ya uhifadhi kwa vijiji na jamii zinazozunguka hifadhi? Tuna elimu ya uhifadhi kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi, ndugu mgeni rasmi, ili kuhakikisha kwamba tunakuza na kujenga uelewa wa uhifadhi wa maliasili na mazingira kwa jamii ambazo zinazunguka hifadhi. Lakini pia tumejikita katika swala zima la kutoa elimu ya uhifadhi ili kuhamasisha ushiriki wa wanajamii katika ulinzi na usimamizi wa maliasili na mazingira. Dhana ya uhifadhi nchini Tanzania ilianza kabla ya uhuru. Maeneo ya hifadhi katika kipindi hicho yalianzishwa kwa kufuata taratibu na mifumo ya kikoloni ambapo ushirikishwaji wa wananchi haukuweza kuzingatiwa. Ulinzi wa maeneo ya hifadhi ulifanyika kwa mtindo wa sheria, ambapo watu waliokiuka sheria kuhusiana na taratibu za uhifadhi ambazo zilikuwa zimewekwa kwa wakati huo waliweza kukamatwa, jambo ambalo kwa sasa tunaweza kuona kwamba kuna tofauti kubwa. Tukija kuzungumzia kwenye habari ya hifadhi za taifa Tanzania, katika enzi za ukoloni tulianza na hifadhi tatu. Kulianzishwa hifadhi tatu wakati wa ukoloni ama kabla ya uhuru. Hifadhi hizo zilikuwa ni Serengeti, Manyara pamoja na Arusha. Na mara baada ya taifa letu kujipatia uhuru wake mwaka 1961, kuliweza kuanzishwa hifadhi saba. Hifadhi hizo ni Ruaha, Mikumi, Gombe, Tarangire, Kilimanjaro, Katavi pamoja na Rubondo. Ndugu mgeni rasmi, tunakumbuka ya kuwa msingi wa uhifadhi uliweza kuwekwa na baba wa taifa mwenyewe kupitia manifesto ya Arusha mnamo mwaka 1961. Kwa hiyo kupitia tamko hilo ndipo sasa kupitia tamko hilo Mwalimu Nyerere aliweza kusema maneno yafuatayo, na nina kwamba kudumisha uhai wa wanyamapori wetu ni swala linalotuhusu sana sisi wote kama wote katika Afrika. Viumbe hawa wa porini pamoja na mapori wanamoishi sio tu kwamba ni muhimu kama mambo ya kustaajabisha na kuvutia, bali pia ni sehemu muhimu ya maliasili yetu katika siku za baadaye. Kwa kukubali dhamana ya uhifadhi wanyamapori wetu, tunatoa tamko la dhati kuwa tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa wajukuu na watoto wetu wataweza kufaidi utajiri na thamani ya urithi huu. Kuhifadhi wanyamapori na wanyama na mapori waishimo kunahitaji utaalamu, watumishi waliofunzwa pamoja na fedha. Tunategemea kupata ushirikiano kwa mataifa mengine katika kutekeleza jukumu hili muhimu. Kufanikiwa au kushindwa kwa jukumu hilo kutaathiri sio tu bara la Afrika pekee bali ulimwengu mzima. Hayo yalikuwa maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961.
Na mara baada ya baba wa taifa kuweka msingi huo, marais waliomfuatia waliweza kuendeleza juhudi za uhifadhi. Katika awamu ya pili kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1995 tukiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ziliweza kuanzishwa hifadhi mbili ambazo ni Mahale pamoja na Udzungwa. Lakini vivyo hivyo katika awamu ya tatu tukiwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa marehemu mwaka 1995 hadi mwaka 2005 ziliweza kuanzishwa hifadhi mbili ambazo ni Saadani pamoja na Kitulo. Lakini pia mgeni rasmi, awamu ya nne chini ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ziliweza kuanzishwa hifadhi mbili ambazo ni Mkomazi pamoja na Saanane. Vivyo hivyo, ndugu mgeni rasmi, katika awamu ya nne ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli marehemu ziliweza kuanzishwa hifadhi sita ambazo ni Nyerere, Burigi-Chato, Ibanda-Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Kigosi pamoja na hifadhi ya Mto Ugara. Ndugu mgeni rasmi, yote hayo tunaweza kuona kwamba viongozi waliomfuatia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliendelea kuweka msisitizo huo huo na kutambua ama kuona umuhimu wa kuweza kutunza kuanzisha hifadhi kwa lengo la kuhifadhi rasilimali ambazo zinapatikana katika maeneo haya. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, naomba tujikumbushe Rais Magufuli aliwahi kuzungumzia umuhimu wa haya maeneo yaliyohifadhiwa.
Tunaungana na Mheshimiwa Rais kusisitiza tamko hili.
Watu wanafikiri kwamba kila mahali anaweza akaenda akafuga ng'ombe zake. Ukitaka kufuga, kafugie maeneo yanayopangwa kwa ajili ya kufuga, sio kila mahali kwenda kufuga. Ukiwa na mifugo yako iko kwenye hifadhi, itoe. Hili pori tumeliweka kwa ajili ya wanyama ili tupate mvua zikauke, ni kwa ajili ya maslahi na vizazi vinavyokuja. Wewe unataka uwe na mang'ombe mpaka 3,000 ya nini? Halafu hujajenga hata nyumba. Simamieni kwa kuzingatia sheria za hifadhi.